Koma, usilete fujo, usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari wa mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru wa Kenya, tutakuwa na Kenya tena.
Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Hii maandamano na fujo na vita ni ya kuharibu mali ya wananchi, kwa sababu hiyo ndio sera yake.
Kenya, ulindwe Kenya, ulindwe Kenya, ifanikiwe mipaka yako. Yeah.
Taifa la Kenya linapoendelea kujikuta katika mtanziko wa kisiasa, jumuiya ya kimataifa haina budi kutafuta namna ya kuleta usuluhishi, hususan kwa viongozi hao wawili, Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hali mbaya ya kisiasa ikiendelea huko Kenya, si tu inaathiri kiuchumi na kijamii wananchi wa huko peke yake, bali pia hata mataifa mengine hasa yaliyo jirani na taifa hilo, mfano Tanzania. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.
Kenya, ulindwe Kenya, ulindwe Kenya, ifanikiwe mipaka yako. Yeah. Kenya, ulindwe, ulindwe Kenya, ulindwe, ulindwe milele, ulindwe.